Yeza, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Kaskazinimix? Hii ni Kaskazinimix. Ni sehemu pekee ambayo unakopata matrending yote yanayoendelea kutrend hapa mjini. Uko nami mtangazaji wako wa kuitwa Wisha Boy Dido Masters aka Untouchable Future Dream Masters Clever Makafomu wa fundi teacher Mtumbaya ndo anavyopenda kuniita watu wabaya wenzangu. 2019 tumeanza hivi Januari tarehe 28. Behind the camera niko na mwanangu wa nguvu kabisa wa kuitwa DVD Devi. Tumehusika vizuri sana Kaskazini kuanza mwaka na hii exclusive interview ya siku ya leo. Siku ya leo tunakuletea mtu mkali kabisa ambaye anayefanya vizuri katika industry ya Bongo.
Mamba DUDUBAYA oil chafu, uwezo ule chafu kuichafua nitakuchafua. Aye, Konki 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 Master. Hii ni Kaskazinimix TV online, inakupa nyuzi za ukweli, mambo yote. Tazama Kaskazinimix, usikose babu, daily, au sio bwana? Subscribe hapa utapata maneno kuntu, entertainment kuntu, kama mimi mwenyewe mzee wa neno kuntu.
Leo tunaenda kupiga naye mastori brother, au sio? Oili chafu, tunaingia naye hapo juu kwenda kucheki naye mastori mawili matatu. Twende mimi na wewe tukamcheki brother DUDUBAYA.
Aye, Konki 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 Master.
Brother, mambo vipi?
Mzuka mwingine mbe.
Shwari shwari. Naona uko mazoezi.
Ya, tunajenga afya, si unajua tena watu wakupenda mazoezi na mazoezi ndio uhai.
Sawa sawa. Kwanza mimi nakupa hongera kwa ngoma yako kali kabisa Konki uliomshirikisha Rayvanny.
Shukrani, shukrani.
Sawa sawa. Tukitaka kufahamu zaidi baada ya Konki Master Konki, kitu gani ambacho Watanzania wakisubiria kutoka kwako?
Ngoma inaitwa Konki, lakini ukija swala la Konki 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 Master ni jina, ni jina kama majina yangu DUDUBAYA, Mamba, Oili Chafu, Ngumi Jiwe. Kwa hiyo hayo ni majina yangu ya jukwani, ni majina yangu ya kisanaa. Kwa hiyo ndio maana kuna watu mitaani kwa wanasema Konki Master ilikuwa kama kiki. Sasa kama hiyo kiki inaisha atakuja na kiki gani? Ushanaelewa, hiyo itachuja. Watu kama wanajidanganya kwa sababu Konki Master ni jina. Ni sawa sana kumwambia Jay-Z, jina la Jay-Z limechuja, njoo na jina jingine. Ngoma ndio zinachuja, tunatoa ngoma zingine. Kwa hiyo yenye kuchuja labda ni ngoma ya Konki ambayo nimefanya na Rayvanny. Na ndio maana ile ngoma inaitwa Konki, sio Konki Master. So ukija kwenye Konki, Konki, Konki Master ni jina. Kwa hiyo linaendelea kuwepo kama kawaida.
Nimeona kwenye posti zako huwa unazungumzia sana mambo ya kimungu Mungu, kuwahusia watu wamrudie sana Mungu. Labda ulikuwa unataka kutufundisha nini kwenye swala la wewe kuposti zile posti zako Instagram?
Mimi ni star na ustar wangu sijapewa na shetani, nimepewa na Mwenyezi Mungu. Na mziki umeanzia mbinguni. Hata malaika mbinguni wanaimba mziki, na baadaye ndo Mungu akaamua kutupa vipawa watu wachache duniani kwa ajili ya mziki, kuburudisha wengine na kuelimisha wengine. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu kipaji changu kanipa kuwa mwalimu, kama mwalimu wa chuo kikuu, mwalimu wa shule ya msingi na walimu wengine kama kawaida, makocha wa mpira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima nitumie fursa yangu na ustaa wangu na nafasi yangu nilionayo kama public figure kumwakilisha Mwenyezi Mungu, kufundisha jamii yangu na kuikosoa jamii yangu. Ndio maana nina neno kuntra DUDUBAYA. Jamii.
Sawa, tumeona kwenye page yako ya Instagram umemposti mtoto wa dada fulani ambayo sitaki kumtaja but this time, ukimuhusia au ukiendelea kumpa moyo baada ya matokeo yake ya form 4 kufeli. Watu wengi wameendelea kumposti na kumzungumzia vibaya, lakini DUDUBAYA Konki Konki Master umeonyesha upenzi wa watoto pia, umeonekana umemposti na kumpa moyo. Kitu gani ulikuwa unataka kuwaambia wale ambao waliendelea kumsema na kumuongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii?
Ni wajinga na ni wapumbavu tu, kwa sababu kuharibikiwa kwa mtoto wa mwenzio, kama una watoto usitarajie watoto wako wenyewe watakuwa perfect au watakuwa sahihi katika maisha yao. Na kama una mtoto usitarajie utakuja kuzaa watoto wakawa sawa. Na nikiangalia hata Marekani na nchi za Ulaya, mastaa kibao tu watoto wao walipotea njia, wengine wako kwenye madawa kulevya. Sio wote wale mastaa wa Marekani watoto wote wana akili hata darasani. Si matajiri yote kule Ulaya watoto wao ni wana akili darasani au hawali madawa kulevya. Wapo wengi tu watoto wa mastaa wanakula madawa kulevya, wamepotea kabisa, sianaelewa. Lakini sijawahi kuona star wa Marekani anamshambulia mtoto wa star mwenzake, kwa sababu anaelewa hii ni part ya maisha, ni sehemu ya maisha kwa mtoto kuharibikiwa, na ndio maana tunaitwa wazazi. Mimi ukikumbuka wakati mtoto wangu Wila ametoroka shule, Alichukuliwa na watu Shilawadu akampeleka Coco Beach wapi huko. Kwa sababu kwanza walikutana naye mtaani wakamwambia twende Coco Beach, kama unauza miogo mcholeshe babako na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakatimiza lengo lao. Watu wakawatazama na kipindi chao wakafurahi kama kunizalilisha eti mtoto wa star anauza miogo. Lakini mimi nikiangalia wakati mimi nasoma shule ya msingi, mamangu, mimi nimetoka familia maskini. Natoka shule mamangu anachemsha mayai naenda kuuza. Shauza mifagio, nimeshauza karanga, natembeza karanga na vitu kama hivyo. Sasa mimi nikiona mtoto wangu anaanza maisha kwa staili hiyo siwezi kushangaa. Lakini wao walivyo wapumbavu walijua kwamba wananiumiza kumchoresha mtoto wangu kama muuza muhogo. Kwa hiyo kama imetokea kwangu na wao wana watoto, wasitarajie watoto wao watakuja kuwa kuwafurahisha katika maisha yao. Na nikija kwenye swala la mtoto wa Kajala, ni mtoto wangu pia, ni mtoto wa P. Funk, ni mtoto wangu pia. Sasa kumshambulia mtoto, je, Tanzania yeye peke yake ndio kafeli? Au kwa sababu mamake ni star? Au kwa sababu babake ni star ndio maana mnamshambulia? Kwa mimi nikasimama kati kama mzazi kumpa moyo na kumwambia wapo wengi waliofeli, umefeli nao, na wapo wengi miaka tuliozaliwa walishafeli, lakini leo ni watu bora kwenye jamii. Kwa hiyo ndio maana nasimama kama neno kuntu la DUDUBAYA ku encourage people, ku empower people Chanel wanaposhambuliwa au watu wengine kuwataka kuwadidimiza chini. Yame.
Pia tumeona wasanii wengi wa Bongo sasa hivi wanajitoa sana kwenye kurudisha yale ambayo shukrani zao kwa jamii, wanatoa misaada kama wakina Harmonize tunaona wanakuwa wanawasaidia walemavu. Lulu pia tumeona ametoa baadhi ya vitu, lakini hatujaona upande wako DUDUBAYA kurudisha fadhila zako kwa jamii.
Labda hujaona juzi, jana na leo, lakini many times nimefanya. Shawahi kuwa labda sometime kuna nishawahi kupinduka na gari langu maeneo ya Same kule. Nilialikwa na askofu wa jimbo la Same, kanisa Katoliki, kwa ajili ya kwenda kupiga show ya kujitolea kwa ajili ya watoto yatima. Na gari langu likapinduka, nikala hasara gari zima, ikabidi ninunue gari jingine. Kwa hiyo hapo sijajitoa kwa watoto yatima. Kama mimi naitwa Moshi kwenda kupiga show na naenda kuimba bure, watu wanaingia kwa kiingilio, kile kiingilio kinaenda kwa watoto yatima, si nimejitoa? Kwa hiyo show kama hizo nishafanya sana. Na pia nimekuwa na Daskendo. Wasanii wa Daskendo hawakuwa na mikataba kama lebo zingine. Mimi nilikuwa naangalia kama una kipaji nampigia simu Master J au Mika Mwamba, unaenda una rekodi na kupromote, unakuwa star, unaanza kuingiza pesa. Hiyo pesa sitaki hata shilingi 10. Tofauti na lebo zingine kama TMK au lebo zingine, bwana una saini, tukipata milioni 1 unachukua 300,000, mimi 700,000. Lakini mimi sikuwa na mkataba na msanii yoyote. Kwa hiyo hiyo yote ni kujitoa, kwa sababu tuko wengi wenye vipaji, ile wengine hawajajaliwa kutoka. Kwa hiyo unavyomtoa mwenzio bure akawa star, umejitoa pia. Na kuna watoto wengi tu ambao sio mastaa, sio wanamuziki, huwa nawasomesha shule. Shana kwa hela yangu mimi mwenyewe, si mpaka niwatoe front watu waone. Yame.
Sasa hivi kuna nyimbo mpya ya Barnaba inaitwa Washa. Ya ni ngoma ambayo inafanya vizuri na inaenda poa sana. Wewe kama DUDUBAYA labda unaizungumziaje ile audio ya mdogo wako Barnaba, na pia je, kuna issue yoyote ya wewe na Barnaba kufanya kazi by this time?
Barnaba ni mdogo wangu, ananiheshimu sana na mimi namheshimu kama mdogo wangu. Ni big talent. Ana talent kubwa sana Barnaba, ni fundi, anajua mziki, anajua kupiga live, anajua kuandika, anajua kucompose kila kitu. Yuko full package. Na ndio maana nikisikiaga Barnaba anatoa ngoma waga sina doubt. Bonge la ngoma nimeanza kuona wakiwa na DJ Omicrazy, wakiwa na post, mwisho wa siku nika ishuhudia ngoma yenyewe ni bonge la ngoma. Bonge naifananisha kama, yani ukubwa wake itakuwa kama ile nani, nini ile Don't Call Me Lover Boy.
Don't call me love.
Ya, naifananisha, sio kuifananisha ilivyo, bali ukubwa wake na ubora wake kama Don't Call Me Lover Boy. Kwa sababu ile ngoma naipenda sana, Don't Call Me Lover Boy.
Labda tutarajie kitu chochote kutoka kwako na wewe na Barnaba.
Mungu akijali, kwa sababu hatujakutana toka 2009 imeanza, kwa hiyo chochote kinaweza katokea, kwa sababu niko busy Januari hapa na mazoezi, niko busy na kurekodi, niko busy, kuna video itatoka soon as possible, kuna ngoma nyingine tayari nishafanya surprise music chini ya Rayvanny.
Doni pale Sinza. Kwa hiyo ya tuna vitu vingi sana 2019 pamoja na wadogo zangu WCB.
Pia tumeona mdogo wako Billnass ameachia nyimbo mpya kabisa ya Funga Geti na imekuwa kubwa sana. Mimi naona fizika ya Billnass kwa sasa hivi inaenda vizuri. Wewe kama mkongwe wa sanaa unamzungumziaje Billnass?
Billnass toka ametoa ngoma ya kwanza na TID. Mimi nimemjua Billnass kwa ile ngoma ya kwanza na TID, mziki umerudi nyumbani. Kwa hiyo baada ya pale amekuwa ametoa ngoma hit juu ya hit. Kwa hiyo mpaka leo amefikia kwenye Funga Geti, hajakosea. Zote ngoma zake ni hit. Ni sawa na mdogo wangu Juma Jux. Juma Jux napenda sana mimi muziki wa R&B. Yaani mimi hata nikiwa hata home si ngumu kumeza hizo ba kuba kuba. Utazeka mapema kusikiza kuba kuba kila saa. Shasikiliza hizo toka enzi akina DMX wakina Tupac. So tunatakiwa tusikilize muziki laini kidogo, refresh mind, au sio bwana? Kwa hiyo napenda sana R&B, napenda sana vipindi vya R&B kusikiliza vya usiku. Kwa hiyo nampenda sana Juma Jux na ngoma zake toka ngoma ya kwanza mpaka alipo Juma. Yeah, ni mkali.
Sawa sawa. Mimi nimeona umemrespect sana Jux na mdogo wako Barnaba. Pia tumeizungumzia nyimbo ya Bwana Billnass Funga Geti. Mimi nilikuwa nataka nijue, je, kuna kitu chochote wewe na Billnass tunaweza tukakijenga mwaka huu 2019?
Ya chochote kama nilivyosema 2019 imeanza. Kwa hiyo mimi muziki wangu ni miaka 12 muziki wangu umebaniwa. Kwa hiyo sometime ilifika hatua toka 2009 nimetoka Ulaya, Sweden, Denmark, nikarudi nikahamia Mwanza, nikawa napiga tu mishe zangu zingine. Kwa hiyo 2018 Wasafi Festival kama mlivyoona, tukawa pamoja, tumefanya makubwa, mmeshuhudia watu wanavyonipenda kwenye jukwaa la Wasafi Festival, sanaa imezaliwa upya. Kwa hiyo 2019 kuna mipango mikubwa sana ya mimi kutengeneza pesa kupitia muziki. Kwa hiyo nitakuwa na show nyingi sana 2019. Kwa hiyo mtu anapokuambia nitakuwa na show nyingi sana 2019, yani kwamba nahitaji kuwa na show mpaka Disemba. Sio, umeelewa? Ina maana mwaka mzima niwe na show. Sasa siwezi kuwa na show bila kuwa na mizinga, kuwa na madude, kuwa na mangoma. Sio, nielewa, back to back. Na ndio maana Januari tumerekodi vitu vingi, watu watarajie video anytime nyingine na nyingine. Kwa hiyo Billnass ni mkali, ni mdogo wangu. Anything can happen.
Mimi nilikuwa napata maswali mengi sana kwenye page yangu ya Instagram kuwaulizia wasanii ambao kila siku ndio wamekuwa malalamiko makubwa sana wanaendelea kuishi nyumbani kwao. Nikasema sio kesi. Ngoja nipige story na brother yangu DUDUBAYA. Hivi hao wasanii wanaoendelea kukaa majumbani kwao mpaka this time, hivi wewe kwa upande wako unawaelezeaje labda?
Na wasanii wengi ambao wanaishi makwao hapa Dar es Salaam ni wale watoto wengi wa Kinondoni. Na sio tu wao wasanii, bali in general maisha ya watu wa Kinondoni, Mwananyamala, Tegeta, yani maisha fulani hivi. Unakuta hata ukienda kuulizia nyumba, mwenye nyumba uko hapo, unakuta ni mjukuu au ni mtoto. Unakuta nyumba ilijengwa na babu na bibi. Unakuta babu na bibi walizaa mle ndani, baba na mama, baba na akazaliwa mle, akaoa, akaleta mke pale, naye akazaa watoto wakawepo mle ndani. Ndio maisha ambao wanaishi watu wa Kinondoni. Kwa hiyo hata wasanii wa Kinondoni wengi wamekopi hayo maisha. Kwa hiyo hela yao nyingi ni bata, akipata hata shows ni kununua gari. Ushaona, kwa sababu anajua yani hawaijui kodi ya nyumba. Kwa hiyo ila mimi kwa akili yangu pana huwaga naita ni ulemavu. Ni ulemavu ambao wameadopt kutoka kwenye wale waliowatangulia hapa duniani. Kwa hiyo kwa sisi Wasukuma Mwanza, ikifika umri, ishanaelewa umri fulani, ni lazima mzee anakuambia kajitegemee. Na mwanafunzi ndio unaweza kukaa nyumbani. Na hata kama inafika hatua, unajua Usukumani nyumba kubwa ya familia hapa, utajitegemea, una mashamba yako, unafanya shughuli zako. Mzee anaweza kwambia unaona pale sasa nawe jenga
Kijumba chako.
kijumba chako, hata vyumba viwili na sebule, tena unaweza ukaoa. Sasa unaishi pale, mzee anaishi pale na dada yako naye kajenga pale hivyo, yani hata Tarime, yani si ndio maana watu wakandaziwa ni, ushanaelewa. Lakini uweze ukawa unafika hatua unaoa mkeo naye anaishi nyumba hiyo hiyo na wazazi wako, yani aibu.
Pia nimeona watu wengi ambao au wasanii wengi wanaokaa majumbani mpaka this time ndio wamekuwa source kubwa ya kuingia kwenye kutumia madawa ya kulevya. Pia nimefanya interview na watu mtaani wamesema ni kweli inamsababisha mtu kulemaa kiakili. Ngoja nimuulize brother DUDUBAYA aweze kunielezea. Wewe unalionaje?
Yeah, kwa sababu unakuta mtu wewe, mimi hapa nikikaa, kwa mfano mimi nikikaa hapa kodi yangu ni 500,000 kwa mwezi, na maana kwa mwaka ni milioni 6. Ushanielewa? Sasa siwezi kuwa klabu nikawa na starehe tu wakati najua kabisa ikifika tarehe fulani natakiwa nikalipe milioni 6. Kwa hiyo hata unywaji wangu wa starehe unakuwa wenye nidhamu. Lakini hao wakipiga hata shows, wao ni mavazi, alafu najua wanavyojua kwa kuongea kwenye maduka yenyewe wana mdananda yani.
Wanadandia.
Wanadandia nguo madukani, bwana nitakutangaza si nini, hata kunyoa unajua. Wao hata kunyoa wananyoa bure kwenye masaluni. Ndio maana akienda kufanya interview utasikia bwana nimenyoa sijui na nani fashion sijui nini, sijui nimevalishwa hapa yani. Yani wao ni watu tu akitaka kutoka au kufanya interview lazima kaombe nguo dukani. Ndio maisha yao, hilo la kwanza. La pili, akipiga shows gari. Akichanunua hicho kigari hata mafuta sehemu anapiga vizinga kwa watu, bwana nipe teni, nipe teni. Akishapata 30,000 katia mafuta 10,000, vigari vyenyewe hivi vidogo hivi. Tayari misele nini nini hivyo. Kwa hiyo ndio maisha walioyachagua wao, kwamba kwa sababu mtu hajui kodi. Gari kapata hicho kigari, anavaa nguo kama hivyo, ana uhakika mimi nikitaka kwenda interview sinaenda tu kwenye duka la Chidi Mapenzi pale nachukua tu bure. Ushanielewa? Lakini mtu kama mimi toka nimeanza muziki sijawahi kushoot video nikaenda kwenye duka la mtu kuazima nguo. Najuana na wauza nguo kina Zizu Fashion, wakina Makoba long time. Lakini nikienda dukani Source nanunua nguo zangu naenda kushoot video. Kwa hiyo mimi babangu alichonifundisha au nilichorithi kwake, hakuniachia utajiri. Alichonifundisha usizoee vya watu, zoea vya kwako, usipende kitonga. Ndio babangu alichoniachia na ndio huaga namkumbuka kila siku na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Yeah, amen.
Sawa, tumeona posti zako nyingi au interview zako nyingi sana brother DUDUBAYA au brother Konki, ukiwa unamzungumzia mwanao huwa ulikuwa umzungumzii kwa mabaya, ulikuwa unaendelea kumnyosha na kuendelea kusema kwamba ni kijana wako, utaendelea kumlinda, na this time tumeona mwanao amerudi kwako na unaendelea kuishi naye vizuri. Kwa wale watu ambao walikuwa labda wanatengeneza sumu kwako, unawashauri nini?
Kama nilivyoongea mwanzoni, usichekelee kuona mtoto wa mwenzio kaharibika. Alafu mimi unajua ndio maana watu wanashindwa kuelewa. Unajua jina la DUDUBAYA niligewa tu na machizi wangu Tegeta kama DUDUBAYA kwa sababu naimba kwa energy kubwa na vitu kama hivyo. Lakini Mamba ni jina lina maana. Nilijiita Mamba baada ya muziki wangu kufungiwa 2008, 2006, nikakutana vitu vingi, marafiki wakakimbia na nini na vitu kama hivyo, lakini nikasurvive. Alafu hili chafu lilikuja baada ya watu kuwa wanaandika kwenye magazeti, DUDUBAYA amefulia, DUDUBAYA arudi kwa kijijini Mwanza, DUDUBAYA amtelekeza mamake, amkata mara mamake masikio wakati mamangu jana mara amtelekeza wile nini masikio. Ndo nikakaa nikasema, mnacheza na upepo wa Mungu, mimi ni oli chafu, huwezi oli chafu kuichafua. So this time around imekuja hiyo Konki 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 Master, yani ni mtu aliyevuka vita kubwa. Makonki mtu kama Mandela, kina Nyerere, kina Kwame Nkrumah, ushanaelewa, watu kama wale yani ambao wanatetea haki zao, wanatetea haki ya jamii, wanapenda watu, ushana, wanampenda Mwenyezi Mungu, ndio makonki. Kwa hiyo umeona sasa hivi wasanii toka mwaka jana lile tamasha walikuwa walipwi. Mwaka juzi walizulumiwa, mwaka jana mpaka linaendelea watu hawajalipwa pesa zao, wakaja wakanilalamikia mimi. Oh, hatujalipwa mpaka sasa hivi, tunataka tugome hiyo show ya Arusha tusiende, sio na vitu kama hivyo. Ikabidi mimi nikinukishe. Kukinukisha wanalipwa. Mimi nafurahi wasanii wote wananipenda, wananiambia da bro unatutetea mpaka tunalipwa, bro unatutetea mpaka tunalipwa. So I'm happy for that at the revolution. Mimi ni mwanaharakati ambaye natetea haki za watu wengine wanapata maslahi yao. Kwa hiyo unakuta unazungumza mtoto wangu labda unachekelea kwamba kaacha shule au mtoto wangu kapotoka. Watoto wangapi wamepotoka? Tukija in general, kuna watoto wa wachungaji tuko nao mitaani wameshindikana, wanakula madawa ya kulevya, walevi wa pombe, lakini watoto wa nani? Wa wachungaji. Sasa kama mtoto wa mchungaji yuko vile, mimi ni nani? Kama mtoto wa mwalimu anafeli mtihani na ni mtoto wa mwalimu, lakini mtoto wa maskini anafaulu mtihani. Kwa hiyo ni lazima watu tufikie hatua ya kuheshimiana. Hiyo ni sawasawa na mwandishi wa habari anaandika front page kwenye gazeti lake, sijui msanii fulani afulia, sijui hivi na hivi, lakini wewe umekaa umeangalia maisha yako au unaandika tu ili uingize pesa.
Ushana, kwa hiyo ni lazima tufikie hatua ya kuheshimiana kama binadamu, kuthaminiana. Kama kuna vitu kabisa DUDUBAYA amefanya skendo fulani, lazima tuitoe. Lakini unakurupuka tu unaanza kuandika vitu ambavyo ndio maana likaja neno oili chafu. Mtoto wangu amerudi, wamebaki ashamed. Lakini pia kama mzazi, mimi nitaendelea kupambania watoto wangu kwa sababu niliwazaa mwenyewe na ni wajibu kuwapambania watoto wangu. Mtoto wangu akipotoka sitaki kukata tamaa. Ni lazima, kwa sababu ni mapito, ni furushieji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mzazi lazima upambanie ili uwe mzazi kamili.